Okay, tukiwa tunaendelea na listi ya mastaa ambao wamependeza kabisa katika sikukuu hii hapa ya Eid, basi katika listi hii hapa tutaanza na Diamond Platnumz. Yeye amesherehekea vizuri sana akiwa na familia yake, ikiwa ni baada ya miezi kadhaa tu baada ya Tanasha pamoja na mtoto wake kuweza kumtembelea. Lakini leo guess nani amekuja kumtembelea Diamond Platnumz? Boom! Tiffah pamoja na kaka yake pamoja na mama yao, wakiwa wameambatana na mama yao, wameweza kufika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid. Ehe, kwa hiyo hii ikiwa ni mara kadhaa Tiffah kuweza kufika hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumuona baba yake. Kwa hiyo imekuwa ni nafasi nzuri sana kusherehekea sikukuu hii hapa ya Eid akiwa na baba yake mzazi. Kwa hiyo Diamond Platnumz atasherehekea sikukuu yake vizuri sana, na of course tayari sikukuu yao imeshaanza, wanacheza games. Tiffah yuko pale anapunga upepo mpaka nguo inanyanyuka juu. Anyway, lakini Diamond ndo anasherehekea design hiyo hapo akiwa na mtoto wake wa kiume ambaye naye pia amezua gumzo kweli kweli. Ese, kuna baadhi ya watu bwana, wewe wape picha tu story wanaandika wenyewe, maana kuna watu walishaanzaga kuzusha kwamba huyu naye pimwe DNA na nini, yani watu wanafanya kuforce vitu kwamba utafikiri wao ndio wazazi wa Diamond. Sasa oh, Diamond huyo sio mwanao, pima DNA na mambo mengine kibao, lakini Diamond aliwa ignore na maisha yake na watoto wake yanaendelea vizuri kama hivyo ambavyo mnaona. Usafi usafini yani. Huyo ni Mondi pamoja na Tiffah wakisherehekea vizuri kabisa siku yao ya sikukuu ya Eid leo, ikiwa wao wanasherehekea kihalali kwa sababu wao ni Waislamu bana. Sasa sijui kama Tiffah tayari ameshaanza kusoma chuo ama ni aje, I don't know, lakini ninachojua mimi Tiffah ni pure Islamic, baba Muislam, mama Muislam. Esma Platnumz alikuwa anasubiri picha zake bwana, picha zake alikuwa nazo mpiga picha. Of course amependeza jamani, mpiga picha naye inabidi alindwe sana kwa sababu sio kwa picha kali hizi. So Esma na watoto wake wameweza kuvaa nguo kama unavyoona, na mtoto wake wa kwanza amerefuka mpaka amemzidi mamake na anakuwa mrembo kila siku zinavyozidi kwenda. Mama mtu amevaa kijani and then watoto wakavaa zao orange. Aka kadogo kanafanana na babake, so poa. So tulidhani labda Esma bado yuko katika majonzi baada ya kutibuana na Diamond Platnumz, lakini tunaona kumbe na yeye pia majonzi ameweka pembeni ili kusherehekea sikukuu hii hapa ya Eid ambayo inakuja baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa ndio muonekano wa Aunty Ezekiel katika sikukuu hii hapa ya Eid, lakini tukumbuke kwamba Aunty yeye ni Mkristo, ila ameamua tu kusherehekea hii sikukuu na kwa kuchora piko kabisa. Of course niliwaambia katika video iliyopita kwamba aliyowachora piko amewachora kwa pamoja, yani amewachora mastaa wengi. I mean kwamba mtu mmoja amewachora mastaa wengi, na ndio maana unaona piko zao zinafanana, mahina zao zinafanana. And of course jamaa anajua sana. Ukiangalia muonekano wa Aunty Ezekiel katika mikono yake unavutia, na hii ni kwa sababu amechorwa vizuri. Lakini pia hata hilo vazi ambalo ameamua kulichagua na kulivaa kupiga picha za sikukuu ya Eid pia ni vazi ambalo limekuwa likivutia kweli kweli tangu wiki inaanza. Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu wamekuwa wakipiga picha katika mavazi ambayo yanafanana fanana. Kuna hili vazi ambalo Aunty Ezekiel amevaa rangi ya purple. Sasa ngoja nikuoneshe jinsi ambavyo Wema Sepetu na yeye amevaa vazi kama hili kwa rangi nyingine. Memwona Wema? Ehe, Chimama amevaa vazi hili ambalo linafanana kabisa na lile la Aunty Ezekiel, lakini yeye amevaa kwa rangi nyeupe. Ehe, kwa mbali ndo hili ni lingine. Yes, hili ni lingine, lakini Chibaba huko amempost akiwa katika hili vazi. Anyway, hili ni lingine, lakini kuna hili ambalo amevaa sare na Aunty Ezekiel. Kiukweli Chimama hii wiki ametunyoosha kwa sababu amevaa nguo mpaka amevaa tena. Nguo za sherehe zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Na of course ilikuwa ni wiki yake kwa sababu alifunga, mtoto wa Kiislamu huyu, akaandaa na futari, watu wakala. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa muonekano wake, pamoja na huu hapa, umeuona? Alafu pamoja na huu hapa katika siku ya futari ambayo alikuwa ameiandaa. Okay, sasa hii ni nguo ambayo inafanana na ile nguo ya Aunty Ezekiel. And then ukija kwenye hii hapa pia Aunty Ezekiel amevaa nguo kama hii kwa rangi nyingine. Kwa hiyo huku yeye amevaa rangi ya gold, wakati Wema kule amevaa purple.
And then kule Wema amevaa white, yeye akaja akavaa purple. So hawa ni marafiki ambao wanapendana sana bwana, mpaka katika nguo wamekuwa wakivaa sare kama hivi, wana match. Kwa hiyo urafiki wao umedumu kwa muda mrefu, japokuwa kwa sasa hivi wameondoa mambo ya kujiposti posti kwenye mitandao na nini. Wanahofia sana wachawi. Wachawi sio watu wazuri, wanaweza wakawafarakanisha nyie msiongee milele. Kwa hiyo Aunty Ezekiel naye ni mmoja kati ya watu ambao waliamua kupiga picha kwa ajili ya sikukuu hii hapa ya Idi, na waliamua kupendeza kweli kweli, japokuwa yeye sio Muislamu. Dulvani pamoja na Othman Njaidi pia waliweza kuonekana katika huo msikiti. Jamani, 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 sijui ndio unaitwa msikiti wa Dar es Salaam ama msikiti wa Bakwata, I think kitu kama hiko. Wao waliweza kuonekana pale asubuhi na waliweza kufanya ibada hapo, and then kila mtu akaendelea na shughuli zake. Lakini muonekano wa Mr. Dulvani ndio huu hapa kwa siku ya leo, akiwa amekula zake shati ya kitenge moja safi sana, jinsi alivyochanganya rangi wewe mwenyewe utapenda, afu akafunga na kiremba fulani hivi cha Kiarabu. Yani ni bonge moja la fashion ambayo amekuja nayo yeye mwenyewe kama yeye, Uarabu kidogo, Uafrika kidogo. So huu ndio muonekano wa sikukuu ya Idi kwa mzee Baba Dulvani kama ambavyo mnaweza kuona. Lakini amenifurahisha sana kwa sababu amehakikisha Mungu kwanza, amekwenda zake kuswali na mengine ndio yaje yafuate, kwa sababu kuna watu ambao wao wanajua sikukuu ni siku ya kwenda kuruka madebe tu, kwa mtu anaruka kwanja huko akumbuki hata ibada tena, kwa sababu tayari ashamaliza mfungo, basi anaona ndio sasa wakati wa dhambi huu. Mke wake Haji Manara naye pia hakubaki nyuma katika kuhakikisha anatokelezea vizuri kabisa kwenye hii siku muhimu. Hii ni siku muhimu sana, hasa kama ulikuwa unafunga. Na we kama ulikuwa ni kobe, huenda hii siku ikawa sio ya kwako. Maliza viungu vyako, tukutane mwakani. Sasa huyu anaitwa Rubaina na ni mke halali kabisa aliyebaki mmoja peke yake wa Haji Manara. Ametoka katika muonekano huu hapa. Nimependa sana abaya lake. Nusu ni kitambaa, nusu ni wavu. Sijui mnalielewa eh? Nusu kuna kitambaa iko, alafu nusu kuna wavu huu hapa. And then ndani akavaa zake gauni, akala na mitandio yake ya papo, akapendeza vizuri sana pamoja na viatu chini, akahakikisha vina rangi ambayo ina match na mtandio wake hapo juu. Kuna watu wanauliza kwamba umepata baya la sikukuu ama sio kazi yetu kujua. Lakini kuna hawa hapa ambao wenzetu tayari washapataga mabaya yao na wamekula Idi yao vizuri kabisa, wamepiga picha, wamepost na maisha mengine yameendelea. So Rubaina amependeza kweli katika siku yake ya Idi leo. Katika video iliyopita Lulu Diva tuliona akiwa amevalia zake kijora na tukasema hebu tusubiri tuone Divana atakuja na kitu gani basi katika kuadhimisha hii sikukuu ya Idi. Lakini kama mnavyoona hapo amevaa zake gudeli, kama si gubeli, kama sijatamka vibaya sana. Amelivaa zake hilo lenye asili ya Kihindi, sijui Kiarabu, akaweka na accessories hizo za Kihindi na hina juu. Wewe hatari sana. Lulu Diva bana akapendeza sana kwa kumechisha hizo accessories pamoja na nakshi ambazo ziko kwenye nguo yake, as you can see hapo. Kwa hiyo naye pia amehakikisha kwamba sikukuu yake Idi inakwenda vizuri sana kwa kupendeza. Amehakikisha anapendeza vizuri sana. Lakini pia anasema kwamba alikuwa hapo na Idi Fashion anahudumia wateja pia katika hii sikukuu ya Idi. Huyu huyu Lulu Diva nafikiri amelipwa kwenda kufanya hivyo hapo katika hilo duka hapo, ili wateja basi wakifika waweze kununua mavazi ambayo ni heshima kama ambayo amevaa yeye hapo. Kwa hiyo amekwenda dukani kwa ajili ya kuhudumia wateja, and of course I know lazima amelipwa kwa sababu yuko hapo kama ambassador. Diva the Boss yeye amesherehekea vizuri sana siku yake hii hapa ya Eid, ikiwa ni Eid yake ya kwanza tangu aingie katika dini hii hapa ya Kiislam. Amesherehekea yeye pamoja na mume wake, and then hao nyuma hapo anasema ni watoto wao. Sasa I don't know ni watoto kwa namna gani, lakini ameandika caption inayosomeka kwamba baba, mama na watoto. And then Diamond Platnumz amecomment kwenye hii post ya Diva the Boss. I'm sure Diva atakuwa amefurahi sana. Ameipini hii comment lakini haja reply. Na haja reply kusema chochote kwa sababu Diamond pia na yeye katika comment yake ameweka tu kialama cha ile kofia ya uking ile. Sasa Diva akaipini ile posti pale ama hiyo comment ili muweze kuona kama Diamond Platnumz ame comment. Yo, ni kitu ambacho kimemfurahisha pia, na hata kama ingekuwa ni wewe jamani, Diamond Platnumz ame comment kwenye posti yako, hata wewe pia ungefurahi. So Diva ameweza kusherehekea kihivo ambavyo mmeweza kuona hapo katika hiyo picha. Lakini okay, tuangalie muonekano wake jamani, jamani, what the heck? Okay, muonekano wake tuone kwa karibu.
Ehe, ameipini pia posti yake ya leo ambapo amevaa gauni lake jipya la sikukuu. Kumbe bwana, masuala ya kuvaa nguo mpya za sikukuu bado yapo na hala msemi. Ah, vibaya hivyo. So huyu ni Diva bana, leo ndio ametokelezea hivyo. Nywele yake pambe kama mnavyoiona. Face up ya kueditia uso kama kawa imehusika. Lakini amekuwa yuko vizuri sana kwenye kuchagua rangi ya nguo. Of course mimi binafsi nimeipenda rangi ya nguo, lakini pia nimependa hata dress code aliyovaa, kwa sababu watu wengi leo wamevaa nguo za design hiyo. Na sio kwamba wamevaa vaa tu, no, wamevaa kwa sababu hii sikukuu inafaa kuheshimiwa bana. Hii ni sikukuu ambayo watu wametoka kufanya ibada, watu wametoka kufunga. Kwa hiyo sasa unafunga afu tena unaenda kucheza juu ya meza kidimbwi, jamani, sio kweli. Lakini pia familia ya Mr Blue haijabaki nyuma katika kusherehekea hii sikukuu, na kama unavyoweza kuona hapo amepiga picha ya pamoja yeye, mke wake pamoja na watoto wake watatu. Mke wake na watoto wake wenye asili ya Kiarabu fulani hivi wakiwa wamependeza kabisa katika mavazi ya Kiarabu pia. Mr. Sipendi kuyaita ya mavazi ni ya Kiislamu kwa sababu sidhani kama kuna dini ina mavazi special, ila ninachojua tu ni kwamba dini inatakiwa uiheshimu kwa kujistiri. Kwa hiyo Mr Blue naye ni moja kati ya watu ambao walihakikisha hii sikukuu ya Eid inayoendea vizuri kabisa kwa kuvaa vizuri, kula vizuri, kuposti picha nzuri. Kumbukumbu kama hizi zinasaidia baadaye watoto wanakuja kuona okay, kumbe tulikuwaga na umoja na baba mama, tunakaa pamoja, sikukuu inakuwa hivi. So utamaduni pamoja na tamaduni zetu, mila na desturi zinakuwa zinaendelea kwa kuhakikisha watu wanakutana pamoja, basi hata siku za sikukuu kama watu mko busy sana. Huyapo ni TID mnyama leo yuko zake msikitini, sio TID peke yake, yuko na Barnaba Classic hapo pamoja na mtoto wake Steve, wako zao msikitini. Sasa hii inatuaminisha kwamba Barnaba ameshabadili dini tayari, na ndio maana unaona hii picha yuko zake msikitini, na amebadili dini kwa sababu mke wake mtarajiwa ni Muislamu. Kwa hiyo Barnaba yeye kwa kuwa ni Mkristo na mke hataki kubadili dini, kwa hiyo itambidi Barnaba aweze kuchomoka kutoka kwenye dini yake na kuingia katika dini ya Uislamu. Na kama unavyoona tayari hatua za mwanzo mwanzo zimeshaanza kuchukuliwa na Barnaba tayari yuko katika msikiti, yani yuko ndani ya msikiti akiwa katika vazi ambalo watu wengi wanalitumiaga katika kuswali. So hongera kwake kwa kuamua kupita njia ambayo ameiona yeye ni sahihi. Lakini pia TID hajabaki nyuma pamoja na mapepe yake yote, lakini swala la kuomba Mungu analipa kipaumbele kama ambapo mnaweza mkaona amefika msikitini. And I hope sio kwamba leo kwa sababu ni sikukuu ndio amekwenda msikitini. I hope awe anakwenda from now on, au kama alikuwaga anakwenda zamani pia it's okay na ni vizuri, lakini natamani aendelee kumcha Mungu kama ambavyo anafanya. Yami, Yami Wanandi. Leo Yami bwana yuko zake busy sana kula mitori kwanza na uji uji nini pale kwa sababu ametoka katika funga. Sasa hicho kidani kitaingia kwenye chakula shoga yangu. Aibu gani hizo? Ushaambiwaga uchangamke. Sasa nini? Angekuwa Zuchu hapa jishaua. Anyway, huyu ni msanii wa Nandy ambaye ni msanii mzuri sana, anajua kuimba sana, ila kuna kitu ambacho ni aibu aibu fulani hivi bado anazo. I hope Nandy atamtrain vizuri sana ili aweze kuondoa aibu na awe ni moja kati ya watu ambao wanajua kujieleza vizuri sana. Lakini Yami leo amesherehekea sikukuu ya Eid vizuri kwa sababu alitoa mpaka wimbo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na watu wakaufurahia kweli wimbo wake ule. Lakini leo wamefungulia katika kuadhimisha sikukuu ya Eid, na tunatumaini kwamba kazi nzuri na kazi kubwa pia zinakuja kutoka kwa Yami TZ. Majizo yeye ametutakia sikukuu njema akiwa katika picha ya tofauti kidogo. Yeye amevaa zake nguo ambazo zinaonekana ni chakavu, yuko kwenye baskeli chakavu, alafu yuko shambani amejiinamia na mawazo. Hiyo ndo picha ambayo ameipiga na kuposti leo. Picha hii unaweza ukaiangalia kwa wasiwasi na ukaiangalia kawaida, lakini picha na ujumbe mzito sana. Ukiwa wewe unasherehekea sikukuu yako vizuri kabisa, unakula, unashiba, unasaza, lakini kuna watu ambao hawajui hata chakula watapata wapi. Nafikiri hao ndio Majizo wamejaribu kurepresent, na hii picha ina maneno 100 kidogo, lakini kuielewa sasa inahitaji utashi wa hali ya juu. Sasa nafikiri kufuatia hii sikukuu ya Eid, ukiangalia hii picha unaweza ukajifunza kitu ama ukakumbuka kitu kwamba badala ya kutupa iko chakula, basi kumbuka kuna mtu yoyote muhitaji huko nje, jaribu kumjali basi kwa namna yoyote. So Majizo yeye ameamua kutoka zake kihivyo leo katika sikukuu hii hapa ya Eid.
The Third TV na kutakia kila laheri katika siku hii ya paa ya Idi. Sherehekea kwa stepu, nenda kacheze taratibu huko, yasije kakukuta mambo kaja kujuta. Jamani, tulisahau kabisa wale wanaonunua antibiotics kwa ajili ya UTI. So please guys, chezeni kistaarabu na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.